Police station tulipofika, sasa zile robberies zote zilikuwa zimefanyika kila mahali, iwe ni Kapenguria, iwe ni wapi, iwe ni wapi, na ni za bunduki. Tuliandikiwa hizo. Tuliandikiwa robbery karibu 13. Kwa sababu ya hii bunduki pekee. Kwa sababu mahali
Na bunduki ilipatikana?
So ule jamaa ile kazi ya mwisho tulifanya karibu tu na kwake. Sasa hakupeleka kwa msituni penye anaficha. Akasema wacha leo ilale kwa nyumba, nitapeleka kesho. Kumbe ndio kukamatwa naye. Sasa tukawa hivyo. Sasa hiyo bunduki ndio ilisababisha tukaandikiwa makosa yote, robbery zote zilikuwa zimefanywa mahali bora tu penye walikuwa wanaripoti. Wale waizi walikuwa na nini? Walikuwa na bunduki. Aina gani? AK-47 yeah. Na si ndio hao. Sasa tukaandikiwa hizo robbery. Sasa tukaanza kufanyiwa identification parade. Tukafanyiwa identification parade kila mahali, kila mahali, kila mahali. Lakini kuna kesi kama mbili tatu zikakufa na sisi.
Zili mwenye mlibia.
Na unajua ilikuwaje? Mimi niliposhikwa kwa nyumba yangu walibeba albamu yangu ya picha. Unajua zamani picha si kama saa hizi picha nini tuna save kwa simu.
Iko tu kwa simu.
Si zamani kulikuwa na albums za picha. So walibeba albamu yangu ya picha, ilikuwa na picha za madada zangu, picha zangu, picha yangu na familia yangu ile yeah. Sasa hiyo picha zangu ndio walikuwa wanaonyesha wale wenye complain. Wanasema kati ya wahalifu wenye tumekamata mmoja ndio huyu.